Ni wazi kwamba tunatamani kufanikiwa pamoja na marafiki na ndugu na jamaa. Kwa hiyo kuna muda unatamani kuwa na business partner, unatamani kuwa na mshirika katika biashara. Sasa unapotaka kuchagua mshirika sahihi au business partner, kuna vigezo unatakiwa kuzingatia unapochagua mshirika katika biashara au mshirika wa biashara. Ukishindwa kuchagua vizuri mshirika wa biashara, ni wazi kwamba biashara mnayotamani kuifanya au biashara unayotamani kuifanya na mtu huyo inaweza ikafa. Biashara inaweza isiendelee. Biashara hiyo inaweza isifanikiwe kutokana na kutoafikiana katika baadhi ya mambo yanayoweza kuifanya biashara hiyo iweze kuendelea. Mambo ambayo yanafanya biashara nyingi zinakufa ni kwamba kunakuwa na kutokuelewana baina ya washirika wa biashara, kitu ambacho kinapelekea biashara nyingi ambazo zinakuwa katika ushirika kufa. Nimekuandalia mambo matano ya kuzingatia unapotaka kuchagua mshirika wa biashara au mtu wa kushirikiana naye katika biashara. Jambo la kwanza, awe ni msikivu. Awe ni mtu ambaye anaweza kuambiwa na kuelewa. Awe ni mtu ambaye anasikiliza ushauri, awe ni msikivu. Huyo mtu mnaweza mkafanya naye biashara na mkafika mbali. Jambo la pili, awe ni mtu anayekubali kujifunza. Awe ni mtu anayekubali kuongeza maarifa. Awe ni mtu anayekubali kuongeza utaalamu. Awe ni mtu ambaye anakubali kujifunza. Ili mtu awe bora katika kazi anayoifanya ni lazima ajifunze, ni lazima aongeze maarifa. Kuongeza maarifa kupo kwa namna nyingi. Kwa hiyo unapotaka kuchagua mshirika wa biashara, hakikisha mtu huyo anakuwa ni mtu anayependa kujifunza na kuongeza maarifa zaidi. Hii itakufanya biashara unayotaka kuifanya ifanikiwe zaidi. Jambo la tatu, awe ni mtu anayejua kutofautisha matumizi binafsi na matumizi ya ofisi. Asiwe ni mtu ambaye anachukua mali za ofisi anazitumia katika matumizi binafsi. Hii itafanya biashara mnayoifanya ife au ishindwe kufanikiwa, kwa sababu itafika mwisho wa mwezi, hela ya ofisi ya kulipa wafanyakazi hakuna, hela ya kuendesha biashara hakuna, kwa sababu mtu anatumia hela ya ofisi kufanyia mambo yake binafsi. Kwa hiyo unapochagua mshirika katika biashara, hakikisha awe ni mtu anayejua kutofautisha matumizi ya ofisi na matumizi binafsi. Hii itafanya biashara unayotaka kuifanya iendelee na kuimarika zaidi. Lakini jambo la mwisho, awe ni mtu anayetazamia zaidi kesho. Awe ni mtu mwenye vision kwamba natamani biashara tunaoifanya baada ya miaka kadhaa, baada ya miezi kadhaa, baada ya muda kadhaa iwe imepiga hatua kiasi fulani. Asiwe ni mtu anayeangalia leo, awe ni mtu anayeangalia kesho. Awe anafanya kazi kwa ubora kwa kutazamia kwamba kesho biashara yetu itakuwa bora zaidi na itaweza kutupa matunda ambayo ni mazuri kuliko leo. Awe ni mtu ambaye anatazamia mbele. Hii itafanya biashara mnayoifanya iweze kufanikiwa zaidi. Soma vitabu vinavyohusiana na masuala ya biashara, soma vitabu vinavyohusiana na masuala ya ujasiriamali. Vitakufanya uwe mtu bora zaidi ya ulivyo leo. Naitwa Andrew JZB. Kama ndio mara ya kwanza unatembelea chaneli yangu, usiache kusubscribe. Subscribe ili tuendelee kujifunza kila ninapo upload video mpya katika chaneli hii. Karibu na asante kwa kutazama video hii.